Mimi ndo Mrs. Jembe niliyepokea zawadi yangu ya gari juzi. Kwa kweli ilikuwa surprise kubwa mpaka nikawa nimeishiwa nguvu, maana sikutegemea. Tumepitia mikiki mikiki ya hali ya juu hapa na pale, kutokana na shughuli ilikuwa imekosti hela nyingi, sikutegemea kama mume wangu angeweza kunizawadia hii zawadi ya gari. Kwa hiyo nilikuwa na shock kubwa ambayo ilikuwa kama ni surprise ambayo sikuitegemea. Yaani hapa nilipo nimeshaingiza gari yangu ndani na furaha ya ajabu. Asante Mungu, asante mume wangu, nimefurahi sana.
Je, una kipi cha kumwambia mume wako?
Cha kumwambia mume wangu azidi kuongeza upendo ili maadui wazidi kuumia, maanake najua maadui ni wengi. Yaani upendo wake kwangu ni mkubwa, lakini namwombea pia kwa Mwenyezi Mungu uzidi zaidi na zaidi. Mungu atusaidie wote kwa pamoja.
Kwenye mechi kwa muda mrefu, je, utegemea zawadi gani kutoka kwa mume wako tofauti na gari ambayo amekupa siku yako?
Zawadi ambayo nilitegemea kutoka kwa mume wangu, huu upendo anaonipa kwanza ni mkubwa. Kwa zawadi nyingine yani sikutegemea zaidi ya huu upendo ambao amenipa, lakini kutokana na hii gari alivyokuwa amenipa, yani siwezi kueleza zaidi ya hapa. Niko vizuri, najisikia vizuri.
Majirani, marafiki zako, ndugu zako wanasemaje kuhusiana na zawadi uliyopewa na mume wako?
Majirani, marafiki zangu wanasema mume wangu ni mtu mmoja ambaye ni jasiri, amevumilia na mimi na mimi nimemvumilia. Wengine wasingeweza kufanya hivi kwa sababu ya misukosuko alipitia na mimi mingi, watu walimsema vibaya, walimuongelea vibaya, lakini bado alikuwa bega kwa bega na mimi, na hatimaye katika yeye njia zake za kuweza kutaka kunifanya mimi nione kwamba kweli mimi ni mwanamke ambaye ni mvumilivu, akaona hana cha kunipa, lakini hii gari at least itanifanya nipate aueni, maana nilikuwa natembea, natoka na watoto, tunapambana na daladala pia bado tulikuwa tunatembea na miguu. Asubuhi kuamsha watoto shule, kuwapeleka shule, saa nyingine namsumbua, baba nisaidie, amka, nenda wapeleke watoto shule, kwa sababu tulikuwa tuna gari moja. Lakini kwa kuwa gari nimepewa sasa hivi, watoto wangu nitakuwa nawapeleka mwenyewe shule, mahitaji ya sokoni, kwenda msikitini, nitakuwa naenda na gari langu. Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu.
Changamoto gani ambayo hautakaa uisahau ambayo mlipitia na mume wako?
Changamoto ziko nyingi, lakini sitakaa nisahau changamoto ambayo ilimfanya akapelekwa jela kwa ajili ya kuuza kitu cha mtu. Kumbe huyo mtu mwenyewe alikuwa ameenda kukiiba, alimletea akisema kwamba ni cha kwake, kumbe kilikuwa ni cha wizi, kwa sababu na yeye alikuwa yuko katika kazi yake akiamini kwamba iko kitu ni sio ni cha halali, akaona akiuze. Lakini kwa sababu wale ambao waliibiwa lile gari wakafanya juu chini kuweza kuitafuta gari yao ilipo mpaka wakaipata, ndo akaingia katika misukosuko hiyo, wakamkamata na kumpeleka rumande. Yaani niliteseka kipindi hicho, nilikuwa nina mtoto wa tatu, alikuwa ni mdogo. Kwa hiyo nilibaki mwenyewe, nilikuwa sina pa kwenda, sina mtu wa kunisupport, ila namshukuru babangu ambaye ametangulia mbele za haki, alinionyeshia support kubwa sana mpaka alitaka kujitoa kwenda kujitolea dhamana yeye, kwa sababu alikuwa ni mtu wa serikalini, alikuwa ni mwalimu. Akawa ananisihi na kunishauri, mwanangu, naomba nije niweze kumtoa mtoto wangu huyo, manake bila mtu wa serikali asingeweza kutoka. Babangu alinisapoti sana, lakini namshukuru Mungu, mwisho wa siku kuna ndugu zake ambao pia walikuwa serikalini wakajitahidi, wakaenda wakamtolea dhamana, mwisho wa siku akatoka. Nilifurahi sana alivyotoka, kwa kweli familia nzima tulifurahi. Nikarudi katika hali yangu ya kawaida.
Kuna kipi cha kuwashauri wanawake au mabinti ambao hawajaingia katika ndoa?
Mimi cha kuwashauri cha kwanza, wakae wapige goti wamuombe Mungu kupata mtu sahihi, wasikurupuke. Maana ukikurupuka sasa hivi mambo ni mengi, ndio hiyo unaishia unapigwa tukio, unaanza kuona labda mwanaume ni mbaya au wanawake ni wabaya kwa sababu wamekurupuka. Cha muhimu ni kupiga goti, kumuomba Mwenyezi Mungu awape chaguo lao sahihi ambalo wanaweza wakaishi vizuri maishani mwao.